Muhimu sana katika ulaji wako. Na pia nikimalizia nasema hivi, sukari ndiye adui mkuu sana kwako. Sukari, sukari iliyo nyeupe, mpendwa, mara tu unapoingiza kwenye mdomo wako, kiingia tumboni, jambo la kwanza sukari inafanya ni kushusha kinga ya mwili wako. Sasa itakuwa unafanya bidii kushusha kinga ya mwili au unastahili kufanya bidii kuinua kinga ya mwili, ujiepushe na magonjwa mbalimbali? Kwa hivyo, check.
One, two,
check. Check. Sawa.
Check, check.
Haya.
Sawa.
Kwa hivyo ni muhimu.
Battery, battery. Atafuta battery hapo.
No.
Mwalimu.
Check.
Na mtu akiwa na swali, na mtu akiwa na swali akaribishwe.
Watazamaji na wasikilizaji mlio mbali na karibu.
One, two. Check, testing.
haya, Ukisikia uko na swali,
one, two. One, two.
Utauliza.
One, two. One, two. Mic testing, mic check. One, two.
One, two, sawa. One, two, sawa.
Check.
Ama kuna ile.
Haya, tunaendelea, tunaendelea wapendwa. Tumezungumzia carbohydrate au
Unajua, namba 6 inaelekea.
Sawa.
Punguza.
Carbohydrate.
Nimeweka hapa kiti. Nilikuwa nimeweka hapa kiti na umetoa kiti hapa. Sio hata hiyo, nilikuwa nimeweka kiti hapo na umetoa.
Sawa.
Check.
One, two, sawa.
Mic check.
One, two.
Mic check. Haya. Haya. Tuna check. Mic check.
Ndio saa ngapi? Saa 10 na
Nimesema kuna sehemu nne ya vyakula ambayo ni muhimu. Kuna hii carbohydrate, kuna pia ngano, sikutaja ngano. Ngano pia ni sehemu ya chakula ambayo leo hii kidogo imekorogwa kuanzia mwaka wa 70, 1970 imekorogwa. Kwa hivyo vyakula vya ngano sio vizuri sana kuvizoea, manake haswa watu ambao wako na ugonjwa wa kisukari. Natumai mnanisikiza. Iwapo uko na ugonjwa wa kisukari, ningekuhimiza jiepushe na vyakula vya ngano. Sawa sawa. Naamini iwapo utasikiza maagizo hii, utasaidika pakubwa. Kwa hivyo, ngano imekorogeka na sio vizuri sana kwa chakula kama chakula chetu siku hii ya leo. Vyakula vingine tutavitumia jinsi ambavyo tumeizungumzia. Haya, iwapo una swali lolote mpendwa, karibia, uliza swali lako. Naamini kwa neema zake Mwenyezi Mungu utaweza kujibiwa. Msingi wetu ni Biblia. Haya, ningependa nizungumzie proteni. Proteni hapa pia kuna mtihani mkubwa zaidi. Kuna mtihani mkubwa zaidi hapa. Tunaambiwa kwamba Mungu anatutayarisha kwa maisha ya mbinguni. Tunapofanya juhudi za kutakasika katika ulimwengu huu, Mungu anatuondolea yale ambayo hatutayahitaji mbinguni.
Mungu tumesoma ya kwamba katika Mwanzo 9 alikubali nyama aina fulani iliwe baada ya gharika ya Nuhu, lakini ulaji nyama hautakuwepo mbinguni. Mbinguni tutarejelea ile chakula cha Adamu na Hawa bustani la Edeni. Manake wakati baada ya hapa hata simba tena atarejelea kula nyasi jinsi ilivyokuwa maagizo ya Mungu hapo mwanzo. Kwa hivyo ulaji nyama, wapendwa, ulaji nyama ni sharti tujiondoe kwayo wakati huu, manake Kristo Yesu akija kama hujajiepusha na vyakula hivi, itakuwa hujatakasika kikamilifu. Sasa mambo nakwambia sio mimi tu nakwambia, Biblia inakuagiza, hata World Health Organization imekuagiza hivyo hivyo. Sawa sawa. Sasa jifunze kula mboga kwa wingi, jifunze kula matunda kwa wingi, jifunze kula nafaka. Hiyo ndiyo chakula itakuandaa kwa mbinguni, maisha ya mbinguni. Na isitoshe, hiyo ni chakula itahakikisha umeelekeza katika afya kamilifu ya kimwili. Nitazungumzia madini na mafuta na vitamini. Nikizungumzia hayo, naamini nitakuwa nimeelekeza kikamilifu kuhusu ulaji wetu. Madini pakubwa tunayapata madini na vitamini napata kwenye ile nimezungumzia carbohydrate, ile magamba ya mahindi na fiber. Mambo muhimu sana, fiber, madini, vitamini. Hiyo ni sehemu ya chakula muhimu sana, na mara nyingi unaipata kwa ile chakula, mara nyingi inaondolewa kupewa wanyama. Kwa hivyo tule mboga, tule matunda. Si vizuri kuchanganya mboga na matunda kwenye sehemu moja ya chakula. Tuseme unakula chakula cha kifungua kinywa, waweza kula mboga wakati huo, mboga iwe ni mbichi au iwe imepikwa au kuchemshwa. Wakati kabla ya gharika ya Nuhu, watu ukisoma Mwanzo 5, watu waliishi miaka 600 na wengi hata waliishi miaka 800, miaka 900. Kuna jamaa aitwa Methusela, twasoma kwamba aliishi miaka 969. Kwa sababu gani watu waliishi muda mrefu namna hiyo? Ni kwa sababu hakukuwa mapishi wakati huo, wala hakukuwa na ulaji nyama wakati huo, na kwa sababu hiyo watu walipata kudumu muda mrefu. Baada ya Mwanzo 9, baada ya Mungu kuidhinisha ulaji nyama, twaona kwamba lifespan ya mwanadamu iliteremka kutoka miaka 900 hadi miaka 200. Wakati tumeleta tena vyakula ambavyo vimeondolewa uasili wao, sasa leo hii lifespan ya mwanadamu inakaribia miaka 60 au 55. Toka miaka 900 tumefikisha miaka 50. Kwa hivyo kwa ufupi nasema iwapo ungependelea au ungependekeza kuishi maisha marefu, kwa nini usile salad ya maboga kwa wingi? Salad ya maboga kwa wingi iliyo mbichi ambayo haijapikwa au mboga yenyewe, jaribu kula hiyo kwa wingi, utapata kwamba mwili wako umewekwa kuwa alkaline na utakuwa umejiepusha na magonjwa chungu nzima. Pendwa, nawaambia hii kama mtu ambaye amejaribu mambo haya, nawaambia na mimi zaidi ya miaka 25 sijui ugonjwa ni nini. Nasikia tu watu wamegonjeka.
Kwa hivyo naamini ya kwamba iwapo utazingatia mafunzo haya utasaidika pakubwa kiafya.
Jana msimisi.
Pia nimezungumzia na nazidi kusisitiza umuhimu wa fiber katika chakula chako. Ugonjwa wa saratani unakolea pahali hakuna fiber. Ugonjwa hata kama Ile inaitwa hemorrhoid inakolea wakati hakuna fiber, na ni wakati hakuna fiber na kuna glucose isiyo na fiber, kama viazi imechongwa, kama sima imekobolewa, kama mchele mweupe, vitu kama hivyo vitachangia magonjwa haya.
Siko pale.
Kwa hivyo iwapo unapendekeza kujiepusha na magonjwa haya, na sijui kama kuna yeyote anapendekeza kupata magonjwa haya. Nimedilidili na watu na magonjwa haya kwa miaka mingi sasa, na sijawahi pata mtu mmoja anapendekeza ugonjwa wa saratani umjie yeye, au ugonjwa wa kisukari, au ugonjwa wa presha, au ugonjwa au kule kunenepa. Ajua na watu wako na ile inaitwa public opinion, tumbo iko kule, ona hiyo ni ugonjwa tayari. Ukinenepa unajipata huna nguvu, mara nyingi wewe umeketi umegonjeka. Maagizo haya ninayokupa itakusaidia kujiondoa katika shida hizo, mpendwa. Nitazungumzia kwa hivyo nimesema si vizuri kula matunda na mboga katika chakula kimoja, yaani pakubwa nikielekeza pia njia mwafaka ya kula ni kwamba asubuhi mapema unapopendekeza kuondoka kwenda kazini, manake utahitaji nguvu kwa wingi mchana kutwa. Asubuhi hiyo chakula chako kinafaa kiwe nzito zaidi asubuhi, sio usiku, asubuhi. Ha? Pendwa, nisikize kwa umakini. Ukila chakula chako vizuri asubuhi, ile sima unastahili kuila asubuhi, ile proteni unastahili kuila asubuhi, ile maharagwe, mboga. Na mara nyingi kama unakula mboga ambayo haijapikwa, ile mbichi, tumia hiyo mwanzo kabla ule chakula ambacho kimepikwa. Mwili wako unapendekeza chakula hakijapikwa mwanzo. Kwa hivyo iwapo una salad yako, anza na hiyo. Baada ya kumaliza hiyo, kisha kula na ile sima ambayo umepika au nyingine ile. Pia wakati unatumia matunda, iwapo unatumia vyakula pia vimepikwa, anza na ile matunda, kisha fuatiliza na vyakula ambavyo vimepikwa. Ni vizuri ule chakula nzito zaidi asubuhi. Mchana baada ya masaa 5, usiwe mtu anakula baada ya masaa 2. Tafadhali utakuwa unasimamisha usagaji chakula kwenye utumbo wako na itakusababishia magonjwa baada ya muda. Nimezungumza na watu, mtu ananiambia wiki 2, majuma 2, jamaa hajaenda haja kubwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu uko na desturi ya kula kila wakati, huachi masaa 5 au 6 ipite kati ya chakula moja na kingine. Kwa hivyo utajipata wewe unaenda chooni, msalani, huwezi kwenda haja kubwa kwa sababu tumbo imefinyiliwa. Kuna njia ya kufungua hiyo ambayo ni rahisi, hiyo tutaweza zungumzia wakati fulani au ukiuliza. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba tumekula hivyo jioni, Sio wakati mwema kula chakula kingi. Njia nzuri haswa ni kwamba jioni ule matunda iliyo mbichi, alafu ulale. Wakati unaenda kulala kitandani, wakati unaenda kupumzika, mwili wako unastahili kuwa unapumzika pamoja na ubongo wako na tumbo yako. Wakati tumbo imejaa chakula, ni kwamba ubongo pia bado unafanyishwa kazi. Haistahili kuwa hivyo. Wakati unaenda kulala, unastahili kuwa umemaliza usagaji chakula wote tumboni mwako, tumbo iko wazi, ili uweze kupata pumziko, ili ukingojea breakfast, ubreak hiyo kule kufunga, umefunga usiku kucha. Nitazungumzia mafuta, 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 jambo muhimu sana. Mafuta. Mafuta ni sehemu muhimu katika ulaji wetu, lakini iwe mafuta inayofaa. Na mafuta inayofaa ni mafuta ambayo haijachemshwa pakubwa. Wapendwa, mnisikilize kwa umakini. Chanzo kuu zaidi cha ugonjwa wa saratani ni mafuta iliyochemshwa ikafika temperature ya juu. Mara nyingine pia tunapokaanga vyakula vyetu, tunachukua sufuria tukaweka motoni, tukatia mafuta pale, alafu uongezee vitunguu na nyanya, halafu unaikaanga mpaka vitunguu ile ikaanza kugeuka rangi. Maagizo yangu ya dhati kwako ni wa kwamba ukishafanya hivyo, chukua ile sufuria na kila kifaa kilicho ndani yake, tumbukiza kwenye pipa, sio kwenye tumbo lako. Manake ile mafuta ukishaichemsha kabisa, ndiyo itahakikisha ya kwamba siku za usoni utapata ugonjwa wa presha, utapata ugonjwa wa kisukari, utapata ugonjwa wa saratani. Hiyo nakuhakikishia. Sasa ukiwa mwenye hekima utavuta rada na uelewe ni wapi unastahili kujiepusha. Sasa mafuta, wakati tuseme unapika maharagwe, wewe chemsha maharagwe yako mpaka ikaiva vizuri na maji iwe imepungua na kudidimia kabisa. Chakula chako isiwe na maji mengi, isiwe na supu nyingi, manake ita dilute ile hydrochloric acid kwenye tumbo lako ambalo linasiaga proteni kwenye tumbo lako. Pia ita dilute mate kwenye mdomo wako ambayo haistahili kuwa diluted. Kwa hivyo chakula chako kisiwe na maji mengi, pendwa. Ukishachemsha maharagwe yako, papo hapo unaweza kuongezea vitunguu, unaweza kuongezea nyanya au hata aitwaje, hoho, vitu hivyo. Halafu uongezee mafuta yako na kisha uiondoe sufuria hiyo. Ukishachanganya changanya, ondoa sufuria kwenye moto ili mafuta hiyo isipate kuchemshwa. Mafuta ikipata kutokota wakati wote ile, mafuta ikipata kutokota tayari imegeuzwa umbo lake na itasababisha upate ugonjwa wa saratani siku za usoni. Mpendwa, uwe msikivu kwa agizo hili, litakusaidia. Pia kuna mafuta ambayo tunastahili kutumia kwa wingi. Naona kina mama wanauza nazi pale sokoni. Hiyo ni mafuta bora sana, hiyo nazi hiyo. Nazi hiyo kama tunge huku pwani kuna nazi kwa wingi. Sasa hiyo minazi badala ya Kutoa ile maji ya kutengeneza mnazi. Acha hiyo madafu ikomee vizuri, iwe nazi. Mtumie madafu kwa wingi, mtumie nazi kwa wingi, sio mnazi. Wazo hilo ni la hekima kiasi gani? Kwa hivyo hapa pwani tusiwe na shida ya mafuta ya kutumia kwenye mapishi yetu. Naona huku mmebarikiwa, mwaweza kutumia kutengeneza tui, na hiyo tui pia yatumika kwa upishi. Ni vizuri kutumia tui kwa mapishi, ni vizuri. Na ile magamba wakati umekuna nazi haustahili kuitupa. Hiyo ni fiber, hiyo ni roughage kwako muhimu. Iweke kwenye chakula chako na ukaitumie pale kwenye chakula chako. Maagizo haya yatakuwa siku za usoni, mpendwa, kama dhahabu. Kuyapata labda haitakuwa rahisi kwako. Mimi nakupa mawaidha hadharani bure, kuitishi chochote. Kwa hivyo naamini nimezungumzia vyakula ambavyo tunastahili kuvila. Nizungumzie proteni kwa undani. Nimesema, narudia hii mara ya mwisho, ya kwamba tupendekeze kula maharagwe, pojo, kunde, vitu kama hivyo. Maharagwe hizo. Sio nyama nyama. Manake mara nyingi nyama haina fiber. Jambo la kwanza, hakuna nyama iko na fiber hata kidogo. Na fiber ni muhimu kwa ulaji wako, kwa chakula chako. Kwa hivyo kama waweza kujiepusha hatua kwa hatua kutoka kwa ulaji nyama, utakuwa kwa njia moja unajisaidia kiafya ya kimwili na zaidi afya ya kiroho. Utakuwa unajitayarisha kwa maisha ya mbingu ambako hakuna ulaji wa nyama aina yoyote. Napendekeza niweze kutamatisha hapo, nimpishe mnenaji mwenzangu. Kuna mambo ningependa kuzungumzia katika kuhusu jamii, nitaingilia hapo kesho. Kesho.